Ukisikia Chimama basi ni Wema, no doubt. Amekuwa na majina mengi, lakini leo nimefurahi kumuona katika treni hii ya SGR akijumuika na baadhi ya Bongo Movie wenzie kuelekea mkoani Dodoma. Wema, mi sijui kwa nini wewe bado ni mzuri miaka yote, sijui.
Ama labda nikupe siri. Kuwa hata sijui nisemeje, kuwa tu na positive vibes, kuwa na positivity, kutokuruhusu negativity, kuishi maisha yako unayotaka wewe na sio wanayotaka watu, kumsupport Mama Samia.
That's the thing. Now we are talking. Now we are talking. Sasa tunaelekea Dodoma.
Hey, yeah. Ndio.
Wasanii kibao hapa. Mimi nimefurahi kweli kuwaona wasanii mkiwa katika sehemu moja na huyu anapiga story na huyu anapiga story na huyu.
Right.
Inatupa picha kwamba nao sasa hivi tuko tuna love.
Of course.
Mwanzo kulikuwa kunasemekana Bongo Movie inalala, Bongo Movie na nini, lakini baadhi ya viongozi wengi wa serikali hasa mama amekuwa akitoa support kubwa sana. Watu mpaka wanasafirishwa wanaenda China sijui wapi.
Yes. Of course. Na naweza kusema
Na sasa hivi tunaona kuna ile favor ya Bongo Movie sasa ile inarudi na peak.
Right.
Wewe unaionaje?
Kwanza kabisa mimi nasemaga kwamba kuna wakati wa kila kitu. Labda kipindi kile ilikuwa sio wakati wetu. Si unanielewa? Once upon a time tulikuwaga tukionekana tukibezwa, tunaonekana kama vile tunajipendekeza, labda when it comes to mambo ya campaign, mambo ya nini, tunaonekana kama vile wasanii tunatumika, lakini hapana, tulikuwa tuna support kile ambacho tunakiona right na tunaendelea kukisupport kile ambacho tunakiona right. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huu ni wakati wa mama. Mama ametuonesha njia. Mimi sikuwahi kufikiria kwamba one day nitaweza kupelekwa Korea kuangalia kazi watu wenzetu wanavyofanya, wasanii wenzetu wanavyofanya, lakini it was mama ambaye ndo ame make it happen. Na sisi hatuna budi kumshukuru, na tunaona kidogo mwanga ambao utaenda kufanyika na mapinduzi mengi ambayo yataenda kufanyika katika Bongo Movie. It's just the beginning, na tuna mambo mengi yajayo ni yanafurahisha, sio unanielewa? Kuna wengine kama sisi tulikuwa tumeshasusa kabisa paka na kuigiza, sio unanielewa? Mimi binafsi nilikuwa nimesha kuna namna hapa, kuna vitu vinatokea, mtu unaona kwamba okay, lakini with mama baada ya kunipeleka Korea, nikaenda nikajionea wenzangu wanavyofanya kazi, nikaona kuna mwanga ambaye naweza na mimi nikaja nikafanya mapinduzi katika tasnia yangu ninayoipenda, kwa sababu mimi nahusudu sana kuigiza, napenda kuigiza na ninajua kuigiza.
Kuna mtu alikuwa anasema Wema Sepetu ndo movie.
Unaweza ukawa I am thankful for that. Kwa hiyo mimi labda tu niwaambie mashabiki wangu when it comes to masuala ya movie kwamba your award winning actress is back, back like I never left, and all kwa sababu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi nasema kwamba all the time nasema namuhusudu mama, nampenda mama, mama ni kipenzi chetu, kipenzi cha Watanzania as a whole, na tutaendelea kuwa nyuma yake kwa sababu vitu anavyovifanya pia vinaonekana. Hatuna haja ya kuongea sana. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni yako bien, mambo yako very kabisa. Sasa hivi tunaelekea, tuko njiani tunaelekea Dodoma. Kama mnavyoona tuko ndani ya SGR, kiyoyozi kinapepea, hakuna obstacles, hamna tingishiko. Tume relax. Hatuna stress, tutafanya nini? Tutafanya nini? Kwa hiyo Dodoma kumenoga, kila mtu amwambie mwenzake kwamba yo it's happening tarehe 18, 19 mkutano mkuu wa chama taifa. So yeah, hivyo.
Kwenye mkutano mkuu Wema, katika hizo sera ambazo zinaenda kuongelewa hapo, wewe kitu gani ulikuwa unatamani ukisikia?
Kwanza kabisa nataka Mimi actually nataka kusikia yale ambayo mama tayari amesha watu wengine, kwa sababu kuna watu wengine unajua hawajui mama alichokifanya. Mimi nataka kwanza iende ikaonekane kazi ya mama. Yani that is what I want. Yani that is what I want. Kwa sababu kuna watu bado kuna ubishi ubishi fulani. Kwa hiyo through kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo lakini mimi nataka kwanza wajue what exactly mama has done. Sijui unanielewa. Ubishi ubishi watoke kwenye ubishi, wakubali. Kuna vitu vingine inabidi tu tusiwe tunaleta, kuna ubishi mwingine unakuwa kama hauna akili. Kwa hiyo yeah, kuna mengi ambayo yataenda kufanyika, mengi ambayo yataenda kusemwa, lakini I would want kwanza people to know what exactly mama has done, kwa sababu kuna watu wengine wanajitia kama ujinga wasiokuwa nao. Kwa hiyo yeah.
Yo, all in all, mimi what I have take ni kwamba Wema is a movie. Not that Wema is a movie. Lolote kwa ajili ya mashabiki wa Wema Sepetu.
Ninachotaka kuwaambia kwamba this 2025 I say mambo yatakuwa ni mazuri. Kuna mambo mengi sana sana ya kurudi kwenye screen, kwa sababu nimemisi kuwepo kwenye screen. Kwa hiyo wategemee mambo mengi mazuri. Kuna kazi ambazo nimezifanya hapa kati. I say they'll be amazed. Sijui, sielewi, yani sijui niseme.
Kama utaamua kutubariki comeback ya Wema, tuletee crown alafu tutakuvisha hiyo taji.
Yes. Okay. All right, sawa. Hamna shida. We'll do that. We'll do that. Hakishindikani kitu.
It's agreement tayari. Comeback ya Wema Sepetu itafanyika Crown Media. Mimi nimefurahi kupiga story na Wema, lakini I'm telling you, ukiwa na Wema you just feel the movie iko mbele yako. Thank you so much guys.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.